Huyu ndio yule kijana aliyokuambia nitakuja kukutambulisha kwa ajili ya kunitolea posa.
Yaani kwa ajili ya kukuoa.
Yeah, oh.
Unaitwa nani?
Anaitwa Wizi Bravo.
Wiz Bravo.
Mm.
Kina Bravo ni watu wa wapi?
Hiyo no, hiyo ni nickname yake.
Yaani kina Bravo, Bravo ni watu wa wapi? Wa Bukoba.
Hapana, sio wa Bukoba.
Wiz Bravo, Bravo sijawahi kusikia ubini wa kina Bravo.
Ah, okay. Mi naitwa Ayubu Juma.
Yaani ana majina mawili mawili.
Hapana, jina lake la kwao ndio hilo Ayubu Juma.
Sasa hiyo Bravo ni nani? Bravo nini?
Yaani ni nickname tu wanatumia vijana.
Yaani ndo atakaye kuoa serious.
Ndiyo ndo nimempenda.
Unafanya kazi gani?
Mi ni mjasiriamali wa kazi, yani wa biashara ndogo ndogo hizi.
Biashara ndogo ndogo, biashara gani? Ndio maana nakuuliza unafanya biashara gani? Mbona sasa ninapokuuliza unafanya biashara gani unakuwa kama unazunguka hivi?
Ah, yani nauza viatu Kariakoo, kama machinga hivi.
Unajishughulisha na biashara gani? Viatu Kariakoo. Matching guy, maanake unatembea. Si matching guy ni mtu anayetembeza viatu. Unatembeza viatu, sio?
Ndio biashara ninayoifanya.
Unayoifanya Kariakoo. Umejipangaje sasa kumtunza? Mdogo wangu mimi amesoma mpaka chuo. Ana degree ya kwanza ashapata, saizi anaenda na degree ya pili.
Sasa kaka, mbona
Tumewekeza sasa, sisi ndo tuliolipa ada. Mahali unapokea wewe au sisi?
sawa.
Tumewekeza hapa, usione tu unamuona mzuri hivi, unamuona anakushauri vitu vizuri, kuna siri nyuma yake. Tumelipa ada za kutosha. Wewe na hiyo biashara ya viatu umejipangeje? Tumelipa ada milioni 4 chuo kila mwaka. Tumelipa vitu vingi sana. Wewe umejipangeje? Wewe umejipangeje kama nani, kama kijana mdogo?
Mi nimejipanga, yani niishi naye kwa hivi hivi hali yangu ilivyokuwa ya chini.
Sio hali na kuuliza umejipangaje kiuchumi. Sababu huyu sio mwanamke kama hao uliowazoea wanawake, sijui wa kunanilia wa kukaa nao wa kusema tuna fight pamoja. Huko sio kufight. Umejipangaje? Una fedha ya kutosha? Una akaunti ya benki?
Lakini kaka,
Hapana, sina.
Huna akaunti ya benki?
Ya, sina akaunti ya benki.
Huna akaunti ya benki?
Sina.
Una miaka mingapi?
Sasa hivi na miaka kama 26 hivi.
26. Umeishia darasa ngapi?
Form 4 elimu yangu ndio ilipoishia.
Form 4. Mtu wa chuo wa degree ukachukue mtu wa form 4 umpeleke wapi?
lakini kaka ndo nimempenda.
Kwa bado unasoma.
Nafanya kazi.
Hatuzungumzie upendo, tunazungumzia maisha. Unafanya kazi, ndio hiyo kazi ya viatu.
Eh,
Kwa nini we pia ni mfupi hivi? Na ni mweusi? Na unaonekana hata nguo ulizovaa si expensive, ni nguo chafu kabisa. Unavaa vieni hivyo, umevaa vieni, umevaa sandals sijui za 2500, uje uoe mwanamke wa nani? Wa chuo kikuu. Haiwezekani. It is not for me.
Lakini kaka,
Kuna watu wengi tu wenye uwezo. Una nani? Una chombo cha usafiri?
natembea miguu, chombo changu cha usafiri ni miguu.
Basi tafuta gari kwanza. Mtu anatembea chini, utaishi naye maisha gani? Hebu mtoe kwanza nje afu uje tuzungumze. Hebu mtoe nje afu uje tuzungumzie.
lakini
Nitafungulia umbo hapa simng'ate bure.
tuondoke
Mtoe nje. Sio muondoke, rudi, mweke hapo nje getini afu uje tuzungumze.
sawa.
Kijana usirudi.